Mtu mmoja amenusurika kifo baada ya nyumba aliyokuwa akiishi kuteketea kwa moto katika eneo la Dodoma Inn jijini Dodoma, huku chanzo cha moto huo kikidaiwa kuwa ni matumizi yasiyo sahihi ya mtungi ya gesi, hali inayosababisha kulipuka na kusababisha nyumba hiyo kuteketea kwa moto. Mwanahabari wetu Michael Msilo anayo taarifa zaidi akitokea jijini Dodoma.
Vyumba 16 ipo katika eneo la Dodoma Inn jijini Dodoma, ambapo ITV imeshuhudia jeshi la zimamoto na uokoaji likifanya jitihada za kuzima moto na kufanya uokozi wa mkazi mmoja ambaye alikuwa ndani ya nyumba hiyo, ambapo baadhi ya wahanga wa tukio hilo wamesema hawajafanikiwa kuokoa mali zilizokuwa katika nyumba hiyo.
Kimsingi tumepatwa na janga kubwa la kuunguliwa moto. Nyumba ambayo imeungua moto ni mahali ambapo pia mimi nilikuwa naishi. Binafsi sijaokoa chochote, vitu vyangu vingi vyote vimeungua ndani ya moto, vifaa vyangu vya kazi. Nilichookoa ni begi tu ambayo ilikuwa na vitu vichache kwa sababu nilikuwa nimetoka nayo.
Majirani ambao wamefika eneo la tukio wamesema kuwa jeshi la zimamoto na uokoaji lilifika kwa wakati katika eneo hilo, lakini licha ya kufika kwa wakati hawakufanikiwa kuokoa baadhi ya mali.
Tumeona moto hapa ulivyoanza, tulikuwa jirani tukakimbilia hapa, na bahati nzuri zimamoto wamewahi sana leo kufika, ikawa ushirikiano umekamilika na jambo zoezi alikuwa gumu sana kutokana na jamaa wamewahi sana kufika na zimamoto.
Kwenye hii nyumba ilikuwa inaungua, lakini vyumba inaonekana ni vyumba vya uani. Baadaye kama dakika 5 tu hivi moshi ukawa mwingi sana na moto ukawa unaonekana kabisa juu ya bati. Lakini hatukukawia, ndani ya muda hata dakika 10 hazikumaliza, wakati tumeona fire limefika, na kweli jitihada umeifanya hali ya juu sana.
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Dodoma Peter Mwambene amesema katika kila chumba ndani ya nyumba hiyo kulikuwa na mtungi wa gesi, ambapo amewataka wananchi kuchukua tahadhari na kuepuka matumizi yasiyo sahihi ya mitungi ya gesi inayoweza kusababisha milipuko na kuleta madhara kwa wananchi.
Kila familia iliyokuwa inaishi eneo hili walikuwa wanamiliki mtungi wa gesi, na wakati tunaendelea na kupambana na kuzima moto huu, tulikuwa tunakutana pia na changamoto ya mitungi mingi ilikuwa tayari imekwisha shika moto, na hivyo ilikuwa inahatarisha pia usalama wa wapiganaji wetu. Lakini kama jeshi tumepambana, tumefanikiwa kuzima hizo hatari zote. Lakini nitoe rai kwa watumiaji wa majiko ya gesi. Kwa sasa matumizi ya gesi yamekuwa ni makubwa sana, lakini watumiaji wengi wameshindwa kuchukua tahadhari. Niseme tu kwamba kila mtumiaji wa jiko la gesi ahakikishe ana kifaa cha kuzimia moto. Hii inaweza ikawa inapunguza haya majanga ya moto ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.